Washikadau katika sekta tofauti tofauti katika kaunti ya Garissa wamepokea mafunzo kuhusu mbinu za utabiri wa hali ya anga na kufikisha taarifa muhimu kuhusu utabiri wa anga kwa wakati mwafaka ili kuepuka majanga. Katika mazungumzo na wanahabari, Kenneth Yango kutoka idara ya utabiri wa hali ya anga anasema taarifa za utabiri wa majanga yatawezesha wahusika kujiandaa kabla ya maafa.
Here basically to have this system ile itaweza kutengeneza forecast ya flooding kwa hii county. Tukifanya hivi, wananchi at the ground level wataambiwa kwa wakati ufaao na wataweza pamoja na county kujitayarisha ndio wasipatikane na majanga, na janga hili la flooding. Kwa hivyo ndio tuko hapa as this project ndio tuweze kushirikiana pamoja kufanya hii kazi muhimu ya kulinda maisha na mali ya wananchi wetu hapa Garissa County.
Baadhi ya washikadau waliohudhuria mafunzo hayo wamepongeza hatua hii, huku wakisema taarifa hizo zitawafaa katika kutekeleza majukumu yao na kuhamasisha umma, ikizingatiwa kaunti ya Garissa ni miongoni mwa maeneo yanayoathirika na majanga kama vile mafuriko na ukame.
As a county government, this is a very vital information in terms of they help us in terms of giving us the focus. Once the county government, especially the disaster management department, once we get an early warning information from the department of the KMD, it really helps us in terms of mobilizing the community, sensitizing the community. Also, it helps us in terms of planning. For example, like allocating of resources. We do our budgeting.
Workshop ya leo kama Red Cross tunafaidika kwa njia moja ambayo ni tunaweza kuandalisha, tunaweza kufanya early preparation kwa community ili tusikuwe tuna respond kwa disasters, ili wakuwe wanaweza kufanya early action, ndo wasikae tu mpaka majanga ifanyike ya mafuriko ndo waweze kusonga. So that the community are able to anticipate, prepare and respond to these floods on their own before the disaster occurs. So mambo ya anticipatory action, tunasonga kutoka mambo inaitwa response mode to proactive mode whereby community wanajiandaa na sisi kama washikadau tunaweza kusaidia community ili wasiweze kuathirika na hii majanga.
We came in the different parts of the areas we came. We now feel that the information is reaching successfully to the intended parties, those prone to dangers, flood, maybe flood dangers, and we have forums that was created purposely for sharing with weather forecasts and weather informations from the departmental heads. And whenever we receive such information, we also, as young people, we share to the locals so that we can have now some maybe precautions to the dangers of floods and other weather forecasts.
Flood ikikuja, wale wanaathirika ni person with disability. Kwa hivyo wanahitaji information kuliko watu wengine yote, ambapo information hiyo inasaidia wale ambaye hawajaelewa wapate information ya kutosha. Sisi naye tuwe wakilishi ya person with disability ili habari ikipatikana tuwe tukaenda maredio ya kama Star FM ili redio yote tuwaelezea kwamba kuna flood inakuja na wale ambayo disabled person wajitayarishe ili waende mahali imeinuka. Haya ndio walikuwa wametufunza.
Mafunzo hayo ya siku mbili yaliyofanyika mjini Garissa yanafadhiliwa na UK Aid WISER na kutekelezwa na ICPAK kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini KMD kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya wafanyikazi wa kaunti na mashirika ya kitaifa katika kudhibiti hatari ya mafuriko. Vilevile kuimarisha mawasiliano na matumizi ya taarifa za mafuriko ili kujiandaa kwa wakati mwafaka. Mohamed Nur Yusuf, NEP TV, Garissa.